Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Khair. Alhamdulillah, leo tumekuja hapa katika Treasury Square ili kupata kumpongeza ambao alikuwa ni former governor Hassan Ali Joho kwa kupawa cheo cha waziri ambao ni kudeal na kuhusu mambo ya mining na blue economy. Alhamdulillah, na tunashukuru kwamba serikali kuu walifanya jambo nzuri sana ili kumpatia Hassan Ali Joho cheo kama hichi, kwa sababu wajua yeye ni mtu wa hapa pwani, kwa hivyo hiyo kazi itamsuit in terms of his professions na in terms kwa ujuzi wake.
Nimetokea pande za Mtopanga.
Leo umekuja kufanya nini hapa Treasury Square?
Nimekuja kwa mkutano ambao nimekuja kama mwana wa Mombasa ni yangu.
Umekuja kusherehekea nini?
Nimekuja kusherekea ushindi wa Honorable Hassan Ali Joho.
Na wewe kama mkazi wa Mombasa, yani utafaidika vipi kama vile governor, yani kama vile Joho amechaguliwa kama CS wa mining? Kama wewe mkazi wa Mombasa utafaidika vipi yani?
Nio wavuvi, kwa sababu tumepata mtu ambaye ni wa Mombasa, ambaye ni mtu ambaye tuko karibu naye, tunaweza kumaccess, like tunaweza kumuuliza kitu yoyote, ni mtu ambaye tuko karibu na yeye. Kwa hivyo tukiwa na shida yoyote ya mazingira ambayo kuhusiana na mambo na maji, tunaweza kumaccess kama mheshimiwa wetu na akatusaidia.
One word for Mombasa people, unaambia nini watu wa Mombasa?
Nawaambia tuipende Mombasa yetu kama county, na tutunze mazingira na tumpende gavana wetu kwa sababu ametupatia kazi na nyadhifa mbalimbali. Tulikuwa tuko jobless na saa hii tuko na kazi, tunashukuru, hata tumeongezwa miezi 2 mbele.
Jambo la pili nitaongezea kwa kumshukuru gavana kwa kutupatia kazi. Jambo la tatu, tungependa kama ana uwezo pia atuchague baadhi, hata kama atatuweka kwa permanent, ili tuweze kusaidia wenzetu.